Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa mawala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika mada zetu, bado tupo kwa kina baba, bado tupo kwa vijana, bado tupo kwa wale wanaume ambao tunaingia katika ndoa lakini hatuna elimu ya ndoa. Leo upo ndani ya ndoa, leo wewe tayari ushaingiza mkeo ndani, lakini je, unatambua mipaka ipi ya ndoa? Je, unatambua haki zako wewe ni zipi? Je, unatambua haki za mkeo ni zipi? Je, unatambua kwa maana kula kwa mkeo ni kitu cha lazima? Leo inafikia kipindi mwanamume kaudhiwa kidogo, basi ishakuwa sababu mkewe baada ya kumwachia pesa ya kula, yeye ndio inakuwa bakora yake, hampi chakula, hamwachii pesa, anaondoka kwa hasira zake. Ukiuliza nini? Hana adabu. Je, unajua mipaka inayotakikana mkeo akiwa ni mtovu wa adabu? Qur'ani inatuambia tufanye nini? Lakini si hayo tu, leo mwanamke inafikia kipindi mwanamke ambaye tayari umeona mathalani anakuudhi udhi, tena inafikia kipindi ndio ushapata mwanamke mwingine, ima unataka kumuoa yule mwanamke anakuuliza una mume, wewe kwa kinywa kipana bila ya aibu unasema mimi sina mke, mimi sijaoa. Hivi haya maneno unaelewa haya? Mke unaye, lakini kwa kuwa unataka mwanamke mwingine unaulizwa vipi unaye mke? Mimi sina mke, sina mke, mimi sijaoa. Subhanallah, subhanallah, ni maneno mabaya sana haya. Tujifunze, tujifunze nini ndoa. Tujifunze wewe mwanamume inatakikana uwe vipi katika ndoa yako. Baba kama baba anatakikana awe vipi? Ndipo inafikia kipindi hata tunazaa wale watoto wetu hatujui haki gani ya mtoto, hatujui haki gani ya mke. Leo mtoto mwingine, yani mtu yule mtoto tokea mdogo hajawahi kubusiwa, yani kumbusu, mpaka kama akiwa mwanamume, baada ya kukua ndo anabusiwa huyo mwanamume na mkewe. Na mtoto wa kike anakuwa hapati busu la mzazi wake, baada ya kukua ndio anapata busu. Tutakuja kuyaangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masuala ya busu na mtoto. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha salam.